Wa pwani walioko katika ziwa Victoria wakidai kwamba wanawadhulumu wavuvi wa mtaa. Hii ni baada ya madai kwamba walinzi hao badala ya kulinda wavuvi dhidi ya vitisho vya wageni wamekuwa wakifanya vitendo vya kupokea rushwa na kuwadhulumu wavuvi.
Katika juhudi za kugharamia bili zao, wavuvi huelekeza ziwani kutafuta riziki, lakini mara nyingi wanashindwa kurudi nyumbani. Hali hii imekuwa ikijirudia na familia zao zikikosa majibu kwa muda mrefu.
I get a complaint of between 3 and 5 people arrested just around here and taken, imagine, all the way to Jinja, where even me as a lawyer, I cannot practice.
Hali hii inakiuka miongozo ya kimataifa kuhusu haki za binadamu na inatishia usalama na ustawi wa wahanga, wengi wao wakikumbwa na unyanyasaji na kunyimwa haki zao za kimsingi.
In response to the cry of the people as expressed today in Luanda Kotieno. I ask you, the regional commissioner, talk to the authorities in Nairobi and the entire team of Coast Guards in Siaya, the personnel, not the establishment. The entire personnel should be immediately withdrawn, and you bring a new team with fresh instructions.
Ingawa watu hufanya kazi kwa bidii na kufanya juhudi kubwa bila kujali saa, hiyo sio sababu ya wao kuteseka kwa mateso mikononi mwa watu wengine kwa faida zao binafsi.
Be discussing and fighting over all the time. We need to ensure our fisherfolk are protected, they are offered the necessary security, and they should not be harassed. Otherwise, I don't think even the governor or the minister will continue begging for services to our fisherfolk.
Haki za kila mtu bila kujali hali yao au juhudi wanazozifanya lazima ziangaliwe kwa usawa na kwa heshima. Wale wanaotumia nguvu hii kwa manufaa yao binafsi wanapaswa kuchukuliwa hatua ili kurejesha amani na usawa katika jamii.
If no solution can be found at that level, we are going to escalate that to the national level and we will intervene to ensure that we get a lasting solution. But whenever people talk, solutions are found.
Viongozi hao hata hivyo wamesema licha ya kuwasilisha kesi mahakamani mara kadhaa hawajasaidika.
Haya, mtazamaji.